Kama mabinti wa mjini.
Wewe Memena, unajua usitake kuniingizia majaribu moyoni mwangu wewe. Umenielewa? Lakini
Asa majaribu gani?
kwani kuna nini ambacho wewe umekosa hapa kijijini kwetu mpaka unataka upate huko mjini?
Na mimi nilikuwa nataka niende nikanukie.
Kila mmoja tu hapa kijijini imekuwa jicho kwa Kitimbu. Kila mmoja mzungumzia hata hivi kakudanganya wakaenda naye mjini wewe. Mmekuwaje? Mbona mimi siwaelewi elewi hapa kijijini sasa hivi nyinyi mabinti? Hivi akili zako wewe umezipeleka kwa nani wewe? Mnataka tu kumkimbilia mtu kumfanya tu mnamwabudu kila kitu mnamsikiliza nyinyi. Hivi nani aliyekuroga? Mniambie basi. Unadhania mimi hapa sikupendi? Mjinga kweli wewe, nyoro. Nikija tena kusikia hayo maneno yako ya kusema kwamba unaenda mjini, nitakuja nikuvunja vunja tu miguu twako. Chenjebe. Muone tu masikio twake. Yegingia choja gahitare. Kila mzee huku kijijini anajua mimi nakupenda wewe. Na nina mpango kabisa na wewe. Hapo nataka ukimbilia kijiji, wakimbilia mjini huko. Tena naomba unisikilize. Mambo ya kuniambia kwamba unaenda mjini. Ukitoka hapo kapandua ya miguu yako na kuja kukufyeka hilo lishingo. Jinga kweli wewe. Tungumzia kwenda mjini.
Toka nimefika kwenye hiki kijiji, wewe hujawahi kunionyesha mwanamke yoyote ukaniambia yule shemeji yako, yule mke wako, yule sijui nani yako, haujawahi kunionyesha. Inakuwaje sasa hivi unanilaumu kwamba nimemdanganya shemeji yangu? Shemeji yangu yupi?
Wewe mimi na mimi ni mke wangu yule, wewe unamjua, sio kwamba umjui.
Yukoje?
Unajifanya kama vile umjui.
Wewe una mke, ungekuwa na mke si mimi ningeenda kuishi kwako.
Umjui mpenzi wangu wewe, umjui mpenzi wangu wewe.
Wewe unaniambia kwamba nishaye kumuona, ushaye kunitambulisha, si nimeshakuja nyumbani kwenu. Chanzo cha mimi kuniweka kwa marafiki zako ni kwamba wewe unaishi kwenu na wewe huna kwako, maana yake hata huyo Memena hawezi kuishi kwako, na ndiyo maana imekuwa rahisi mimi kukutana na baadhi ya wasichana nikazungumza nao vizuri. Lakini nikwambie kitu, kama shida ni yeye Memena kukwambia kwamba mimi nimemwambia aende Dar es Salaam, sio mimi. Yeye mwenyewe aliniona mimi akanifata akaniuliza, je, anaweza kwenda kuishi Dar es Salaam? Nikamwambia kule ni lile ni jiji la kila mtu, hata yeye anaweza kuja, na akawa anapenda muonekano wangu na yeye anataka muonekano zaidi ya ule alionao. Sasa tatizo liko wapi?
Tatizo lipo, tatizo lipo tena kubwa mno. Watakamia akienda Dar es Salaam mimi ananiachache huku. Mimi nishakwambia muniache yule, mimi ni mpenzi wangu mimi. Mimi nampenda mno. Unaona niumiza moyo wangu. Kila mara unaona unamfuata unaanza kumshawishi shawishi kwamba umpeleke Dar es Salaam. Alafu kila dakika wanakuwa wanakusifia tu wewe. Wanakuambia kila kitu wanakuambia wewe. Mimi ndio nimekupokea kwenye hiki kijiji wewe. Kwa kila kitu tuna kila unataka tu uzungumze wewe.
Sasa ni sawa, nimeshakuelewa. Kuanzia leo hii naomba, kuanzia leo kila kitu unionyeshe na unielekeze kwamba hiki kinamilikiwa na fulani na hiki ni cha mtu fulani, na mimi niwe natembea na wewe wakati wote ili nisiwe nafanya uovu.
Na tenaho bamayo. Yaani Ndondo yeye alimleta kwangu, mimi nimempokea, lakini kwa nini ameamua kuwa karibu na mchumba wangu? Sasa hivyo walizo kwa hanitaki aleniwelonene nalenung'onene ango nalenung'a nyakolokolo nalenung'a bulumbalumba naledela kosheli onene.
Ng'wanone, nūkūng'wigesha dūhū ūnke wako nakūhoya nang'hwe īkūshila dūhū.
Oishi. Obalizo konene aleniwele nalenung'a aleniwelango ong'wene onsumba ng'wene wa mjini alenuhia oyo netela alenukia alonene ango nalenung'a bulumbalumba na okay, yani hawezi kunifanyia hivyo hata siku moja. Ananiambiaje mimi nanuka? Yani ina maana mimi imefikia hatua kwamba Balizo kwa ananiona mimi kwamba sifai kwake. Kwa sababu gani sasa? Mbona sasa hivi mimi nimeshanunua mafuta najipaka nanukia, lakini ukimuita bado anakwambia kwamba mchini ananukia vizuri. Neo mwita nako obalizo kongwele.
Nakūng'wīla ng'wanone ūtizūgema kuhūba.
Alempe ngwene na consenso nene ango nitebile na consensa koronene. Ni kutoa mahali kwao ni maonekana wa kawaida. Huyo wa mjini tu. Sasa ni bora na tutamfukuza hapa kijijini. Labda sio chaula. Tutamfukuza na nisipomfukuza mama wewe si unanijua.
Nakuhoya nang'hwe ūnke wako.
Alompe ngwene hali natuja gete. Kumbe yani nakaa na mtu kumbe tunakaa na matatizo. No ngwene ulolo alale koko nitegele konene. Na kumwetele yo nakabaitela gabange. Kinene naja.
Kūlwakī ūlīhaya kūnigwisha? Ūnyanda ng'wenūyū wamjini kinehe? Ūlīhaya kūtwenhela ya kinehe hangī ng'wanone? Nibūlī lūūlū? Ūlīhaya mpaka nanchole hangī ūmamiyo? Wanihubaga ng'wanone, ngoshi wako wizaga ahenaha alīlīla. Īkī ūlīhaya kūnigwisha ng'wanone? Nibūlī lūūlū īliyanda lya mjini līnīyo lyakī? Mayanda ga mjini gakizaga na būsatu, gatī gakwihūtīla ng'wanone.
Nene mayū nene kwanza natī na ngosha ūmunzengo ūmu, natī na ngosha, natatolilwe, mpaka dūhū nalūngikwe, alafu ūnene balīnisaīkīja dūhū mabūhawa mamuno gamunzengo ūmu.
Wahūbaga. Īsho ūlīhaya kwīta ng'wanone ni walekeja gete, ni waleka. Ūtizūhūbīla. Ūkūnunha ng'wanike wane, ūkūnunha. Ūkūnunha ūmunzengo. Ūligwa?
Sasa nītaga kī ūnene? Nene ūkūsagala kose kose natanīta nūlū kinehe, nataalī ūkwīta shoseshose. Alīnikumūkīja dūhū ūng'wenūmu ūnene.
Lekaga sho kūnibipya. Ūlīhaya mpaka nanchole ūmamiyo. Kūlwakī lūūlū? Nene ndī noko dūhū. Nilolage dūhū ūnene mpaka wīnge ūmumakono gane. Nene ndī neji wing'we dūhū, ng'wanilola kwanza. Ūligwa?
Mayū nene balīnisaīkīja dūhū.
Nene noyaga lūūlū, nalūkūchembela kadololo dūhū, ūlelelwe. Welelwa?
Sawa.
Namala ūnene lūūlū. Ūtizūhūbīla hangī. Ūlīnigwa? Īkolo namala ng'wana wamise.
Naja ūkūsokela nandīkī.
Sawa. Bing'we bayanda nang'witana, ndīhaya munidegeleke. Kūlwakī īmihayo ying'we mulīhaya kūduma kwiyelelwa kwa ajili ya munhū wa kūbīta dūhū. Ng'wenūyo meti dūhū wa mukijiji. Ntondo būngī twalībūka. Akūmuleka. Kūlwakī mulīhaya mudime ūkwiyelelwa?
Huyu ndio anasababisha mambo yote. Huyu ndio msababishi. Kisa huyo jamaa yake wa mjini. Mwambie.
Ndondo kinehe? Angū nibūlī īlībiza gīko? Kūlwakī mpaka ng'ūkashikīla gīko?
Angu ūyū ng'wabo ng'wenhegije. Nūyūyū ūng'wikomya gete ūyū.
Tokuseka na nani?
Neiza ng'waigesha kwamba ūnene na kwana wachokoza na kwana tembea na yule Kitimbu. Kila kitu mmekuwa tu watu wa kunikalisha na kuanza kuniongelea ongelea mambo ya ajabu ajabu.
Gashi ūbise ūmo tūlīkūshosha ūshoke ūmo walī kale, tūlīhūba. Ūnene nalūkūwīla dūhū, ītī gīkī nalīkūwīla angū nalīkūhūbya. Ūlū nahūbile ni wanilekeja. Īsho ndītogwa ūshoke ūko walī. Ūlīnigwa?
Kujo muchumba muntu kuli balozi uko giki ilimilikisha ng'weyi. Ajimilikishe tu yeye, kila kitu awe anapewa yeye.
Napewa na nani? Anko lemona. Yaani sasa hivi huyu ndo ana kiburi. Kisa anapewa pewa nguo, anapewa ili nguo sasa alikuwa analivaa yule kijana. Sasa hivi kapewa yeye.
Angu aka kalīchela wangembe dege buleki wa ndege.
Ni wahumūla nang'ho.
Anko inayo tucha. Mayo lemona.
Humūlaga. Nalīmuwīla gīkī, nidegelekagi. Natūhayaga īmihayo ying'we ahenaha. Nang'witana ng'wiyelelwe. Ūnyanda ng'wenūyo meti dūhū.
Shamwambia huyu aache kabisa mambo yake ya kijinga na maswala ya kwenda tu kumchukua yule kumpeleka pale kwa balozi pale. Huyu ndo aliniudhi mimi hicho tu.
Humūlaga. Kwani akūdīla ūkwīnga ūnyanda ng'wenūyo ūmunzengo ng'wenūmu? Ni ng'wahumūla.
Kwa kumbe wewe.
Bebe.
Mpaka washiku badege ukafetelaga mfugo lūlū aha.
Anko waneba ke haha.
Bebe.
Waneba ke haha ndondo.
Ni wahumūla.
Hey.
Natūhayaga mihayo ying'we.
Mlitogwa ng'wiyelelwe, ng'winhage nkono ng'wiyo īmihayo ying'we īshile. Mlīduma kwiyelelwa mlī badūgū, mutiko kwigisha mutiyelelwagwa līmunhū lya kūbīta dūhū. Mabīti dūhū agenayo. Tondo būngī tūlīlīnga. Bing'we mukusaga muliyelewa, muliha ūbūdūgū wing'we būche.
Kwani uyo ng'wikomya no mama uyo.
Yashilaga īmihayo yose. Ng'winhage nkono ng'wiyo.
Wengile oja na kuli meme bokanja kuyunisega.
Bebe ūtahumūlaga shi, ūlīkinehe shi?
Okoseka no memone.
Mjenda kwanza kunizungumzia kwamba mimi nimempeleka mke wako.
Ūlanigwaga shi?
Yule wewe umemhifadhi pale kwako. Na yule wewe ni mchumba wako na tunafahamu hapa kijijini vizuri. Inamaanisha yule kamlubuni lubuni tu kizembe sasa hivi amempoteza kila kitu. Yule Balizoka ninavyomjua mimi hawezi kukudharau kiasi hicho. Yule jamaa mtimue Chaula, mtimue. Aondoke kabisa hapa. Anakurubuni vitu vya ajabu na yule onekana kamrubuni kabisa kwa Balizoka ninavyomjua mimi tabia yake ilivyo nzuri, heshima zake hapa kijijini. I say yule kamrubuni vya kutosha. Mtimue.
Unajua ndo nakuelewa sasa. Unajua mimi nashangaa sasa hivi nikimuita Balizo kwa Haji, nikimwambia njoo huku na shida na wewe hataki. Zaidi ya hapo ananiambia kwamba anatapakaza mtaani kwamba mimi nanuka, sijui naruka, sijui nashinda kwenye jembe, sijui nashinda kwenye shedi. Ile jamaa limemrubuni kisa yale marashi yake. Umeelewa? Kumbe nimeelewa dawa ni kumtimua.
Mtimue hapa kijijini. Na kingine huyo Ndondo mwambie aache ujinga kwa anapokea pokea watu kukuletea wewe wa ajabu. Anakuharibia sasa hivi mwanamke wako mchumba wako Balinzoka. Kwa nini? Mtimue na Ndondo umwambie, la sivyo kama urafiki ufe.
Kwani tatizo liko wapi bwana?
Ondoka wewe, ondoka bana. Unajifanya mjanja, si uende.
Fresh.
Wewe umejifanya kijiji ni cha kwako, si ndio? Nenda kwa Ndondo ndo alikuleta hapa. Mimi sina mpango na wewe. Sababisha watu hatuelewani. Sababisha mpaka unakaa karibu na mchumba wangu mimi. Nenda, sikutaki. Si uende, unaniangalia nini sasa?
Hivi ni vijana wa huku ndo mko hivyo?
Ndo utajua mwenyewe sasa.
Sasa haya umenifadhili kwa muda mrefu. Sasa kwa maneno hayo nikushukuru au nikupuuzie?
Mimi sina mpango na shukrani yako, wala sihitaji kukuona kijiji. Na ukiendelea kukaa hapa kijijini utanijua mimi ni nani. Wewe unajifanyaje kwamba ndio umetoka Dar es Salaam unanukia, unasababisha mpaka mademu zetu, wachumba zetu wanatudharau kwa sababu yako. We nani?
Kule kwa kina Ndondo unapita wapi? Nielekeze.
Siwezi kukuelekeza, pitia kule kule mlikopitia siku ile. Mtafute Ndondo, simpigie simu na simu. Utajua mwenyewe kama utamtumia barua utajua. Jifanya wa mjini. Nenda.
Na naondoka kwa sababu ndoto zangu zimeelekea ukingoni, alafu zimekosa mafanikio. Kwa maana yule mtu ambaye nimekuja kumuulizia mpaka leo hii hakuna anayemfahamu. Wameshindwa kumfahamu vijana mpaka wewe mtu mzima. Kwa ndio maana nimekuja kukuaga mimi niondoke zangu kwetu.
Ukaniambia unamtafuta babu yako. Nani Elina?
Mtu ambaye nimekuja kumuulizia hapa ni Mzee Mbimbo. Ndio huyo babu yangu. Lakini hata kama nimekuja kumuulizia hilo jina, wakati babangu mlezi Mzee Bruno ananielekeza kuja huku kumuulizia, naye hakuwa na uhakika na hilo jina. Na ndio maana hata mimi nina wasiwasi kama inawezekana ikawa ndo hilo nilipatia Mbimbo, na inawezekana kwamba watu wa kijiji hawamjui labda kwa kukosea kutaja hilo jina. Na ndio maana nafikiria kuondoka. Lakini leo naomba tu nikuridhishe kwa kitu kimoja, kwamba sababu ya kuja huku mimi ni maelekezo ya babangu mlezi ambaye naishi naye kule Dar es Salaam. Na imekuwa ni sababu ya kuja huku kwa sababu ya kumuhitaji kumjua baba yangu mzazi pamoja na mama yangu mzazi. Baada ya kumsumbua kwa muda mrefu akaniambia nenda Mwanza, alafu ufike Geita. Lakini kabla hujafika Geita ufike kijiji kimoja, sehemu moja hivi inaitwa Buharahara. Ushafika Buharahara niulizie kijiji kinaitwa Iseni. Nikaambiwa nikimuona Mzee Mbimbo inawezekana nikapata urahisi wa kujua kila kitu. Lakini humo mote sio kwamba naye alipita kwa kuja kufika kwa macho. Ina maana yeye anasema kwamba alielekezwa kwa maelekezo na huyo mtu, sijui ni mwaka gani, sijui kwa lini. Kwa hata yeye hajawahi kufika. Kama kufika ndo nimefika mimi kwa mara ya kwanza na ndo nimekuja kumuulizia.
Ahenaha omukijiji omu, yani ni kwamba humu kijijini kulikuwaga na mzee mmoja anaitwa Mzee Mbaloji. Wacha alikufa miaka 20 ilipita. Mwenekele nzengweye, yani ni kwamba hapa mwenye mji huu wote, umeelewa?
Kwa hiyo kumbe ni mzee Mbilinyi, sio mzee Mbimbo.
Mbaloji.
Ah, Mbaloji. Inawezekana ikawa ndo mzee Mbaloji au mzee nani, lakini kwangu mimi kwa sasa hivi mamangu sio muhimu sana.
Engwani uko ulikotokea jina linanakimbia kichwani.
Dar es Salaam.
Unakaa sehemu gani?
Kule Dar es Salaam naishi wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni, Kijitonyama, mtaa wa Garden, nyumba namba 135. Na nakwambia hili ili kama itatokea wamekuja ndugu zangu wakina Chaula pamoja na Ndondo wakawa wanahitaji kuja Dar es Salaam, naomba mimi niwe mwenyeji wao kama ambavyo wao walinipokea mimi kuwa mwenyeji wao. Ukiwaelekeza hivyo, kwa sababu sisi ni vijana tunatafuta riziki, wakija pale mimi nitawapokea na nitaishi nao vizuri. Kwa hiyo maelekezo ya maeneo, wilaya, mtaa sio kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu ya hao ndugu zangu, kama tu watahitaji kujua, kwa sababu mimi mpaka naondoka hapa sijapata nafasi ya kuwaaga vizuri kutokana na wao wanaamini nimewaletea matatizo katika hichi kijiji.
Ubaba wako uyo alikulela?
Baba yangu mlezi anaitwa Mzee Bruno, na nataka nikuonyeshe picha yake hapa kwa sababu watu wengi wananiambia yeye ndo babangu mzazi. Huyu hapa. Picha ya kwanza hii hapa, ya pili, huyu ndo babangu mlezi. Picha ziko nyingi.
Karibu sana binti.
Asante, nashukuru.
Sijui unaitwa nani jina lako?
Naitwa Tifa.
Tifa ndo jina lako au kifupi cha Latifa?
Ndo jina langu.
Ni Tifa hivyo. Na asili yenu ni wapi?
Geita.
Geita. Okay. Sasa hapa umekuwa ukiishi kwa nani?
Sina ndugu hapa, nimekuja kutafuta kazi. Nimezunguka katika majumba yote nimekosa kazi, ndio maana nimekuja hapa.
Sawa, lakini sasa nikiamua kukuajiri wewe hapa mama, nitakuamini vipi kwamba utakuwa katika hali ya usalama na mimi niko peke yangu, unaweza katoka na huko nyuma ukatoka na vitu vyote, nitakuamini vipi?
Naomba uniamini mzee wangu.
Wote wakija hapo wanaongea hicho hicho. Naomba uniamini babangu, baada ya siku mbili unakuta mtu kapotea, vitu havipo. Hamna mtu wa kuchukulia dhamana hapa Dar es Salaam.
Hamna.
Hamna. Da. Kwa sababu kiukweli mimi nahitaji mtu wa kuwa hapa karibu, lakini sasa kinachonikimbiza ni hicho tu. Wengi waongo, wachache sana ndo wa kweli. Basi tufanye hivi. Mimi nitakuchukua ufanye kazi hapa. Na kama unavyoona mimi naishi peke yangu hapa ndani. Kwa majukumu mengi ambayo yatakuwa kwako, hasa kuhakikisha usafi wa nguo zangu, usafi wa nyumba, nje huku, mazingira, chooni, vitu kama hivyo. Na siku chache nikiwa na hamu na chakula cha nyumbani naweza kuwa nakuomba uwe unanipikia, sawa?
Sawa mzee wangu.
Na swala la mshahara najua hatutakushindana, sio na wasiwasi. Nitakulipa mshahara kama kawaida. Utapotaka kila mwisho wa mwezi nikupe wewe. La, ukitaka niwe nakuwekea tu mpaka siku ukija kuamua sasa unataka kurudi nyumbani kwenu nikupe hela zako zote, nitafanya hivyo. Sawa? Haya. Au usinipigie magoti, mimi sio Mungu. La muhimu ni wewe kufuata masharti yangu, na mimi kazi zangu nyingi za kusafiri, sasa uhakikishe unaangalia ulinzi wa nyumba hii. Sawa? Haya basi. Nenda mlangoni pale, kafungue, kuna kakitanda pale, weka mzigo wako. Then kidogo kidogo nitakupangia majukumu yako yatakuwaje. Karibu sana. Tifa.
Oh, Mr. Morton.
Mzee wangu.
Ah, vipi hali? Habari zako na kutosha?
Asa habari bwana. Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, karibu sana.
Asante sana bwana.
Karibu sana. Sasa si umekuja kwa ajili ya issue yetu ile?
Naam. Ya.
Okay. Karibu sana. Ila labda ningekuomba tu kwamba niko kidogo na dharura hapa ndani. Kwa ungekwenda then baadaye tukawasiliana tutaweza kuonana.
Okay. Ah. Basi sawa mzee wangu.
Yeah, asante. Haya, uende salama.
Aya aya. Aya.
Asante sana.
Mume wangu, hivi kwa nini hupendi nionekane mbele ya marafiki zako?
Kumbe umekereka kwa hichi nilichofanya eh?
Hamna, mimi nasema tu maana somo la kwanza la somo la pili.
Huwa sipendi upate tabu na hii hali yako. Napenda upumzike. Kwa nini unateseka kwenda huko ndo wakati mimi niko hapa?
Yaani hata dukani hutaki niende. Kwa nini?
Wewe nikwambie vizuri tu. Mimi sipendi tuwape watu faida. Unajua binadamu wanyonyo, wanafiki, wambea, na kazi yao sana kufuatilia mambo ya watu wengine, kufuatilia mambo ya nyumba zingine. Sasa ulipokuja hapa dakika walikuona, na kwa sababu watoka kwenda dukani, kwenda sokoni, wanakuona ulikuwaje. Lakini leo ushabadilika, leo una hali nyingine. Sasa mimi sipendi waanze kuulizana wewe kidole, umeona mzee kafanya nini nini, kwa sababu atatafuta mwanamume mwingine, bwana mwingine hayupo, utakuwa na maswali mengi sana. Sasa kimimi nilivyo na heshima naopewa watu na heshima yangu na maadili yangu, sijataka hichi kitu kianze kuwasumbua watu. Nataka uendelee hivi, uishi kwa amani vizuri, ule fanya chochote unachotaka hapa ndani mpaka hapo Mungu atakujalia ukatoa hicho kiumbe kikiwa salama. Tutapanga mambo mengine ya baadaye. Yangu ilikuwa hiyo tu, lakini sina nia mbaya na wewe. Tifa.
Sawa, nimekuelewa.
Tifa. Msubiri hapa. Mbona nimekuondoka pale, nimeona unaondoka pale na kisilani my dear. Kwa nini?
Nina mawazo.
Mawazo ya nini mpenzi wangu?
Cha kwanza wewe hutaki mimi nijulikane na ndugu zako. Cha pili tena hutaki mimi nitoke nje hata kwenda dukani. Cha tatu nyumbani hawakujui na wala wazazi wangu hawajui mimi naishi wapi.
Hilo la mwisho kidogo lina umuhimu na ni la kweli. Haya mengine mpenzi wangu wala hutaki kuyajali sana. La muhimu mjali mtu ambaye unaishi naye, ndio mimi sijakutupa, sijakujibu vibaya, hapana. Hawa marafiki zangu wa nini mama? Au unataka kunisaliti?
Hapana, sio hivyo.
Hapana, mimi nimekuruhusu ukae hapa ndani, uishi kwa amani na furaha unavyotaka. Mimi nataka tuishi kizungu mama. Lakini usijali, haya mambo yote yatakamilika vizuri kabisa. Kwanza ujauzito ni wa siku nyingi na hakika unakaribia kujifungua. Ukishajifungua ndio utaona action zangu zikoje kuhusu wewe. Lakini kwa sasa hivi amini kwamba mimi nakupenda na kujali, ndio maana kila kitu nakuletea ndani. Sihitaji tena dukani hapa. Nanunua vitu vyote supermarket nakuletea hapa ndani ili uende ukae vizuri. Hawa majirani, marafiki, si ndugu, mama, hawa wanafiki. Wambe watatupelemba unaweza tukachana kabla hatujafika kokote. Kwa sababu tutakujua hii mimba imetokaje, kwa nini nimeoa pengine zile hilo. Mimi nataka haya mambo yote yasijulikane. Ujifungue mtoto salama, twende kwa ndugu zako tukiwa na mtoto. Kwenda hivi ujauzito kule kwa Usukuma. Watalia Kisukuma ile. Naweza katokea na virungu kali kungutwa bure hapo. Twende tuna mtoto wetu tayari. Waone najua watafurahi. Baada hapo basi tuone.
Sawa, ila sasa tatizo sasa hata kujichanganya na watu hutaki mimi nijichanganye na watu. Sasa kwa mfano siku nimeanguka hata hapo nje hamna mtu wa kuniokota, ajue hata ninapokaa. Maana kutwa nzima nashinda ndani, kila chumba nachoenda peke yangu, najihisi mpweke.
Sifa ni hicho tu cha kukaa wewe peke yako.
Ndio. Ndio.
Nitakishughulikia mwanangu, nitakushughulikia. Lakini sio sasa hivi kwanza. Tujitahidi, tulee mimba yetu vizuri, ujifungue salama, uwe na afya, twende kule Usukumani. Ukishakuja kurudi hapa na kuahidi, nitakutafutia wadudu wote unaowajua. Wewe unacheza nao hapa. Si mende, si chura, si nini. Si sasa utakuwa peke yako hapa. Lakini sio marafiki. Hao kuna mtindo kutoka kupinduana hapa, sihitaji. Sasa shusha hiyo pumzi, shusha hasira, rudi katika hali ya kawaida. Rudi uwe kama Tifa yule ambaye nimemzoea. Sawa?
Nenda kupumzike ndani ulale. Ukiamka nataka kuona ile sura imetoka tofauti kabisa. Sawa my dear?
Sawa.
Haya.
Sikiliza nikwambie, mimi sio shemeji yako kuanzia leo. Na shemeji yako toka lini? Ushawahi kuona yule mzee kanitambulisha kwenu?
Nini tatizo? Mbona hili jambo limekuwa kama la haraka haraka? Kuna tatizo lolote?
Mimi nimechoka kuishi kama mtumwa mle ndani. Muda wote ndani, nje hata sitoki. Majirani zangu wote siwajui. Hivi kwa mfano nikija nikapata tatizo nani atakayeniokota? Mimi nimeamua kuondoka pale na nimeondoka, sitaki ajue.
Na mtoto umemwachia nani?
Mtoto nimemwachia mwenyewe. Kwa nini mtoto nilikuja naye pale? Si nimempatia pale pale na nimemwachia pale pale na naondoka.
Kwa hiyo wakati unaondoka ukamwambia chukua mtoto wako huyu hapa, mimi sasa hivi ndo naondoka zangu, maisha na wewe sitaki tena, si ndivyo?
Yaani ukienda utamuona nimemweka pale nje kibarazani, wewe nenda kamwangalie.
Mtoto umemwacha kibarazani?
Nimemwacha kibarazani ndio, si kwao pale.
Yaani wanawake mna roho ngumu nyinyi. Alafu sasa kwa hiyo sasa hivi wewe unaelekea wapi?
Naelekea kwetu mkoani Geita.
Geita mjini ama Geita kijijini?
Nakaa Geita kijijini, sehemu ya Buharahara, kijiji cha Isenyi.
Sasa hebu nipatie namba yako ya simu.
Wewe koma, namba nimeacha nyumbani na simu nimeacha nyumbani na vitu vyote, yani ninavyoniona niko hivi empty. Sina hata simu na wala sitaki ajue kama mimi ninaondoka. Na wala kuja umwambie.
Lakini shemeji,
Wewe koma. Sawa? Usijishemejishe.
Jamani wanawake wana roho mbaya hawa jamani.
Karibu.
Asante sana.
Tupo hapa.
Zamida.
Nzuri tu.
Vipi leo kuenda kwenye mizunguko yako?
Hey bwana. Nimepewa kazi ya ulezi kwa kupenda au kwa kutokupenda?
Sijakuelewa vizuri. Hebu niambie, nini tatizo? Kuna nini?
Baton. Wewe acha tu. Kwani labda mkutana na shemeji yako mahali au umesikia habari zake huko ulikotoka?
Hapana. Sijaonana naye. Kwani ameondoka katika nyumba hii?
Kusema ameondoka sio usibirisie kitu kama hicho, lakini muda mwingi sasa hivi hayupo hapa. Imepita masaa mengi hayupo hapa. Sasa sijui kama alikwenda sokoni, labda alikwenda dukani, au alikwenda wapi. Lakini ni muda mrefu umepita, ndio maana nikakwambia niko hapa nafanya kazi ya ulezi wa mtoto. Inatia uchungu sana.
Aisee. Tiani. Samahani mzee wangu. Samahani mzee wangu kwa kukuuliza swali la namna hii. Unajua mzee wangu umekuwa ni mtu ambaye kunishawishi sana vitu vyenye busara na hekima. Mimi naomba nikuulize swali moja. Wewe na mwenzako mliwahi kuwa na ugomvi wowote ama mliwahi kupishana kauli katika hizi siku mbili tatu za nyuma?
Bado unanijua vizuri sana mimi nilivyo. Ni mtu ambaye sitaki stress. Ni mtu ambaye napenda sana amani, furaha na faraja. Napenda maadili. Napenda kumheshimu yeyote yule, si mdogo, si mkubwa, si maskini, si tajiri. Lakini Barton, hata kama mlikosana maneno, mlikosana kidogo matamshi, ndio adhabu ni ya kumpa huyu mtoto kutoka kupotea, hujui amekula nini, hujui amekunywa nini, hujui ameshindaje. Kweli kwa mama mzazi, mama ulioteseka kwa miezi 9 na mwanao kwenye tumbo.
Mzee, kwanza pole sana.
Watu sawa, nimekusikia vizuri sana. Ya na endapo utasikia chochote huko kuhusu yeye au taarifa yoyote, tafadhali kimbia uje unitaarifu.
Hakuna shida, hakuna shida.
Kwa sababu akili yangu hainipi kwamba naweza kufanya kitendo cha kishenzi kiasi hiki, hainipi. Lakini huwezi kujua roho ya mtu inabadilika saa ngapi.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini
Mzee pole sana. Mimi najua unaumia sana. Pole sana. Pole sana. Pole. Haya mimi nikukimbie mzee wangu.
Haya, asante sana.
Haya haya.
Mnafanana.
Yaani wewe sio mtu wa kwanza kuniambia hivyo. Sio mtu wa kwanza. Kila mtu. Kwa hiyo hiyo kauli naona kawaida. Mama, mbona kama umezubaa hivi? Kuna tatizo gani?
Naomba nikwambie kitu. Huyu ni baba yako mzazi.
Mimi nafikiri kauli yako ya kuniambia kwamba wewe ni babangu mzazi wala sio ya mwanzo. Na wala siamini kama inaweza kuwa ya mwisho. Kwa hiyo mimi naamini umenitabiria kitu chema, ila sitaenda kumwambia kama eti wewe umeniambia kwamba ni babangu mzazi. Nitamwambia tu kwamba wewe nimekutana na wenyeji wangu na ninachokiomba tu tupige picha mimi na wewe picha. Nitaenda kule nitamuonyesha baba kwamba wewe ni mwenyeji wangu. Umenipokea vizuri, nashukuru tumeishi vizuri. Naomba niwahi usafiri, pikipiki zina taabu sana.
Ila lolo oje ukangwile, huyu ndiyo baba yako, mimi ndo nakwambia mzazi.
Wewe ni mganga. Nishakujua wewe ni mganga. Kwa hiyo wewe nitabirie tu vizuri. Itakusaidia saidia kununua sukari.
Wabeja.
Inaumiza sana. Huyu mama, kijana aliyetoka hapa ni mwanaye kabisa kumzaa. Alimtelekeza miaka kadhaa iliyopita. Ona leo mtoto hamtambui mama. Mtoto kaja kumtafuta mama yake. Mama amemtambua mtoto. Atafanya nini? Atamwambia nini? Anaacha, anaondoka tena. Anamtelekeza kwa mara ya pili mwanaye baada ya kumtelekeza miaka kadhaa iliyopita wakati yupo kichanga. Mtoto katoka mbali, amekuja kwenye hiki kijiji kwa ajili ya kumtafuta mama mzazi. Mama mzazi ndo yeye huyo. Lakini mama anaanzaje kumwambia mwanaye kwamba mimi ndo mama yako mzazi? Anafikiria vitimbi alivyovifanya. Huyu kijana hakuonekana kuwa ni mtu mwema kwenye hiki kijiji. Lakini pia mama alichangia kwa 40% kumfanya huyu kijana atoweke kwenye hiki kijiji. Aliwashawishi vijana wasimuone kuwa ni kijana wa maana kwenye hiki kijiji, labda ni mwizi, labda ni jambazi, labda amekuja kufanya fujo, kuharibu mila na desturi kwenye hiki kijiji. Maskini ya Mungu, kiukweli huyu kijana amekuja kuwatafuta wazazi wake. Mama amethibitisha kuwa mzee Bruno ndo baba mzazi wa Kitimbu, naye ndiyo mama mzazi wa yeye. Roho inauma sana, chozi linamtoka mama wa watu. Mama analia, hana cha kufanya, anamtelekeza kwa mara ya pili mwanaye, hajui afanye nini. Hapa tu ni kumwomba Mungu kijana afike Dar es Salaam, aonyeshe picha ya mama kwa mzee, labda naye mzee aseme kwamba huyu mama ndiyo mama yako mzazi. Hiyo ndio itakuwa nusura ya huyu mama kumuona tena mwanaye kwa mara nyingine. Inaumiza sana. Tumweke Mungu mbele, lakini pia tuwe na huruma. Haya yote yasingetokea kama mama angekuwa na huruma ya ziada. Mungu kwanza.